Unaweza kudate mwanaume ambaye unajua yupo kwenye ndoa, ameoa, yuko na kids, lakini ana provide hizo hela, ana nini, ana hizo quality zako. Can you date?
Mi siwezi kudate na mwanaume wa mtu.
For real? What if kama hajaoa lakini ni mwanaume tu wa mtu ana date na somebody?
Yaani as long ni mwanaume wa mtu, labda anaishi na mwanamke nyumbani kwake hata kama hajamuoa, siwezi kudate naye.
Wewe ni wa kwanza kati, wewe ni mmoja kati, wewe ni na millions. Kwa most of you.
Hapana, unajua nini? Yaani hata kama ni mwanaume anakuja anakutreat, anakupa kila unachokitaka. Yaani usiamini kwamba unaweza kuichukua furaha ya yule mwanamke mule ndani. Yaani ukaimiliki wewe.
Mike hapo eh. Unapishana nayo, ishike vizuri.
Yaani usiamini kwamba ile furaha ya yule mwanamke kule ndani kwamba utakuja kuimiliki wewe, ni uongo. Yaani pale kwa sababu atakuwa tu anakutamani, anakuhitaji, atakutumia and then atakuacha.
Ah, si tunatumiana, kwani hapa anakutumia usio?
Ndio, lakini anayeonekana ametumika ni mwanamke, sio mwanaume.
Hiyo afu that's a very big problem. Kwa nini wanawake wanahisigi sisi ndo tunawatumia? Wakati nini tunatumiana? Anyways, MC Chocolate. Ni njia gani ambayo waga unatumia kuachana na mtu? Eti
MC kashtuka.
Kwanza kabisa unajua kwa upande wangu mimi hapa na mambo mawili. Jambo la kwanza ndahakikisha kwamba najua, unajua kila mwanamke, yani you never stay perfect at all the time. Lazima tutakuwa na kibomu chako ambacho unanipiga nyuma ya kichogo. Kwa hiyo nahakikisha kwanza nakijua hicho, afu navunga nacho.
Okay.
Nikiwa sikutaki sasa naibuka na hiyo. Na kikubwa kwa ex girlfriend zangu karibu wote ni side chick. Yeye anakuwa na wewe lakini kuna mwamba tena anapoa, anavimba naye.
Ah, yaani kwamba wewe ndio unakuwa side guy.
Mimi nakuwa main character. Ila kuna side chick.
Lakini
Yaani kuna mwamba kapoa. Kwa hiyo unahakikisha kwamba nishamjua yule.
hapo. Ah.
Then unakuja siku ambayo unataka uachane naye sasa. Unakuja unampa details.
So how sure are you kwamba wewe ndo main?
I'm sure kwa sababu mimi girlfriend zangu wote karibu wote nimetoka nao mbali sana.
Ah, it doesn't matter bro.
Yaani maybe lakini nimetoka nao.
Unaweza kutoka mbali afu bado ukawa side guy.
Moyo ni pango la siri.
Eh?
Inawezekana pia,
Huwezi jua na Watanzania.
Eh.
inawezekana nikawa na mimi ndo side chick lakini najiona main.
Eh.
Na kitu cha pili ili nikuache ndo ile tu ya Mario. Ukipiga simu misiokoti, misiokoti, ukituma message nafungua na uchubua, imeisha.
Misiokoti, misiokoti. Message. Ah, hiyo nzuri sana. I love that way.
Yeah.
Hata mimi pia sometimes naitumiaga hiyo. Yaani mikausho mikali. Mama, how about you? Waga una mwanaume muelewi unamfanyaga nini?
Yaani mimi mwanaume kama simuelewi, yaani kama nataka kumwacha, si ndio? Yaani namuomba hela ambayo najua kabisa huyu hawezi kunipa hiyo hela.
Ah, beg. Okay.
Ehe. Kwa hiyo nikikuomba hela ukaninyima, yaani hiyo ndio itakuwa sababu.
Nikwambie kitu, na kuibia siri, ingawa sipendi kuleta mambo kwenye mambo ya muziki au kwenye entertainment shows, lakini mimi mke wangu ni ex wangu,
Eh. Eh.
ndo maana yake.
Mliachana alafu mka.
Tuliachana lakini tukawa marafiki.
Ah, okay.
Baadaye mtu wake akazingua, mtu wangu akazingua, akasema tupindue meza.
Ah. Oh, ah, oh, hey, exclusive unajua hii.
Ndo mpaka leo tuko pamoja.
Kumbe haya mambo yanawezekana bwana. Basi mimi ndo maana mimi sitakage yani urafiki na ma ex. Yaani sisi kwa mfano eti wewe shemeji labda, yani kwa mfano labda manzi yako. Eti awe na urafiki na ex wake. Unaweza kuruhusu hiyo kitu?
Hiyo haiwezekani.
So unajua anytime watu wanaweza kupindua meza kama hiyo.
Ndio hivyo.
Mapema sana.
Ah, mistaki bwana. Ah, mambo gani haya?